Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa na share news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na direct zikiwa zinawahusu macelebrity wakubwa sana kutokea nchini tofauti tofauti, naweza nikasema ambako huko bwana, so many times umekuwa kilink up na hapa 255. So kuna big issue ambayo inamhusisha moja kati ya mwanadada ambaye of course kwa mimi napenda kumuita mzazi mwenza, ambaye of course alishawahi kudate na moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 na akaweza kufanikiwa pia kupata watoto wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye of course alishawahi kudate na kuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kipindi cha way back kidogo, na hii leo bwana ameweza kuzua gumzo kubwa sana ambalo of course limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kwa sababu hawakutegemea kwamba anaweza kafanya kitu kama hichi ambacho of course hata kwa Diamond Platnumz mwenyewe kimeweza kumshtua kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba hii ni dunia ya kiteknolojia na kwa asilimia kubwa sana kuna vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye mitandao ya kijamii ambavyo of course vinaweza kana vizuri sometimes, vingine vinaweza vikawa ni vibaya. So matumizi yako ya mtandao ndio ambayo yatadedicate kwamba una consume vitu vya aina gani au unavivuna vitu vya aina gani, hizo ni vizuri au ni vibaya. Lakini kwa asilimia kubwa sana utaratibu na utamaduni wa Kiafrika kwa asilimia kubwa sana watoto wengi wamekuwa wakikatazwa kutaka kuengage na masuala ya kimitandao kwa sababu wanaamini watapata zile behavior ambazo hawakutakiwa kuweza kuzipata kwa wakati huo. So kuna jambo ambalo limeweza kustaajabisha idadi kubwa ya watu na kuweza kuwashangaza kwa kiasi kikubwa sana kutokana na jambo ambalo ameweza kulifanya bwana Zari the Boss Lady, na haswa kwa mtoto wake ambaye ameweza kumpata na Diamond Platnumz ambaye huyu anaitwa Tiffah, ambaye so many times bwana amekuwepo akiwa ni moja kati ya favorite sana au favorite daughter kwa Diamond Platnumz kwa sababu yuko na watoto wawili, nikimzungumzia Tiffah na Nillan. So wale wote wawili bwana wamekuwa ni favorite kwake, lakini Tiffah ameonekana kwamba ni kipenzi chake sana kutokana kwamba na ule uchangamfu, lakini pia muonekano wake anaonekana dhahiri shahiri kama Diamond Platnumz, lakini pia na vitu vingi sana ambavyo huyu mtoto amekuwa navyo amekuwa vikimvutia sana Diamond Platnumz. So kitu ambacho kime happen ni kuhusiana na moja kati ya video ambayo ina trend sana baada ya huyu Zari the Boss Lady kuweza kuirekodi kipande cha Snapchat kule, akaweza kuweka katika story ya Snapchat akiwa anamfanyia moja kati ya surprise kubwa sana mtoto wake ambaye of course imeweza kumpa vibe kama unavyoona hapa, vibe ambalo ni la hali ya juu kiasi kwamba yeye mwenyewe amekuwa excited na vitu ambavyo ameweza kuletewa, kwa sababu ilikuwa ni siku ya birthday yake na zawadi ambayo ameweza kuletewa bwana imeweza kushtusha kwa asilimia kubwa sana kwa upande wake yeye, kwa sababu ameweza kumpa zawadi ya iPhone 15 Pro Max ambayo hii ni moja kati ya simu za gharama kwa asilimia kubwa sana, na of course ni moja kati ya brandi kubwa sana ya iPhone na everyone anaijua kitu kama hicho. Lakini bwana comments zimekuwa nyingi sana haswa kuweza kumwattack huyu mtoto kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu pindi age yake bwana bado ni ndogo, na pindi ambapo anakabidhiwa simu kama hizi bwana, huenda pia akawa ana consume vitu ambavyo ni vibaya katika mitandao ya kijamii, kwa sababu sio kila muda kwamba Zari the Boss Lady ana pay attention kutaka kujua anaangalia kitu gani. So kuangalia vile vitu tofauti tofauti vinaendelea kujenga image lakini pia kujenga mindset tofauti kwa huyu mtoto, na mwisho wa siku bwana, kitu kinachokuja kutokea ni kwamba ata consume zile tabia ambazo hakutakiwa kuweza kuzipata katika mitandao ya kijamii na asingezipata pindi kama asingekuwa na engage katika mitandao ya kijamii. Na ndio maana familia nyingi za Afrika bwana zimekuwa zikikataza mtoto chini ya miaka 18 kuweza kumiliki simu, lakini pia kuweza kuengage na mitandao ya kijamii ili mradi tu waweze kulinda ile tabia yake ambayo yuko nayo na kuweza kumwepusha pia na mitikasi ambayo huenda ikawa sio mizuri kwa upande wake. Lakini imekuwa ni tofauti zaidi kwa upande huu ambako Zari the Boss Lady yupo, kwa sababu kitu alichoweza kukifanya bwana, amemzaidia mtoto wake akiamini kwamba hiyo huenda ikawa ni surprise pia kwake, lakini pia ukiachana kuwa ni surprise, ikaweza kufungua miradi mingi sana kupitia yeye, kwa sababu ataweza kupata endorsement kwa kutokana na zile posti ambazo anaposti, na ni mtoto wa superstar ambaye Diamond Platnumz anafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, haswa katika industry ya music, amezidi ku blow up kila siku na kuwa ni moja kati ya maartist ambao ni ma-icon naweza nikasema Afrika. Kwa hii itazidi kumfanya mtoto pia azidi kupata popularity ya watu, na mwisho siku pia hata makampuni yatazidi kumwamini na kujikuta wanampa endorsement ambazo of course atajikuta anatengeneza pesa nyingi sana akiwa bado ana umri mdogo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao sija upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
So imekuwa ni moja kati ya issue ambazo zimeweza kulize hapo mjadala mkubwa sana, hasa kipande cha Snapchat, kwa sababu watu wengi pia wameweza kuona kama vile huyu mtoto atakwenda kupotezwa na hiyo tabia ambayo tena kutokana na matumizi makubwa ya kuweza kuengage katika social media, naweza nikasema au mitandao ya kijamii, kwa sababu mama yake amekuwa akiengage kwa asilimia kubwa sana, na huku amekuwa akipata endorsement nyingi sana. So ile formula anataka apitishe pia hata kwa mtoto wake, ili ahakikishe kwamba ana engage zaidi katika mitandao ya kijamii kuweza kujifunza baadhi ya vitu. Lakini bahati mbaya bwana, kwa asilimia 50 basi anaweza akaconsume vitu vichache sana ambavyo vinakuwa ni positive, lakini vitu vingi ambavyo viko kwenye social media vimeonekana kwamba vina athari kubwa sana, hasa kwa watoto na hasa kwa right now kipindi hichi ambacho tumekuwa tukiona news nyingi sana ambazo zinakuwa ni mbaya, ambazo of course mtoto akiweza kuangalia basi huenda zikamwathiri na kujikuta kwamba anashindwa kuendelea kuperform katika ile namna ambayo alikuwa anaperform kipindi cha nyuma au way back. Na hii bwana imekuwa ni moja kati ya confusion kubwa sana kwa idadi kubwa ya watu, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady hajaona kwamba ni kitu kibaya, lakini pia hata Diamond Platnumz ambaye ni babake mzazi, ambaye of course siku ya birthday yake hakuhudhuria na limezua mjadala mkubwa sana kwa sababu mtoto wake alionekana hajapendezwa na hichi kitu. Ameweza kuliona hili swala, lakini hajaweza kutoa commentation yoyote ya kuweza kumind hichi kitu, labda kuweza kukasirishwa na kitu ambacho amekifanya Zari the Boss Lady, kwa sababu anaamini bwana hii pia itakuwa ni fursa katika upande wake. Usiangalie katika upande ambao ni wa negative kwamba itamletea madhara sana mtoto wake, lakini pia ukiangalia katika engo ya positive kwamba huenda ikawa na faida pia katika upande mwingine kwa huyu mtoto wake, na mwisho wa siku pia ukajikuta amezidi ku grow up katika mazingira mazuri, lakini pia anazidi kutengeneza maokoto katika umri mdogo zaidi, kwa sababu atafanikiwa kupata makampuni ambayo huenda ataweka pesa kwa ajili yake, lakini pia aweze kufanya promotion ya bidhaa mbalimbali. Na hizi zimekuwa tukiona pia kwa watoto wengi sana, haswa huko Marekani, nchi za Marekani na sehemu zingine tofauti tofauti. So hata kwa Tiffah pia tuta experience kupata kitu kama hichi ambacho ni cha tofauti zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.